Yo mtazamaji wa E-News, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Sasa tangu jana usiku zimezuka taarifa mbalimbali kuhusiana na show ambayo ilikuwa imefanyika jana kule nchini Kenya, Nairobi, inayoitwa Furaha Concert ambayo iliwahusisha wasanii mbalimbali kutokea hapa Tanzania ambao ni Diamond Platnumz ambaye alikuwa kama headliner, lakini pia Zuchu, bila kumsahau Rayvanny. Na wasanii wengine wa pale pale Kenya nao walikuwa wanaperform ambao ni Khaligraph Jones, Willy Pozee na wengine mbalimbali bila kumsahau Fenmi. Sasa kipindi tamasha linaendelea pale, zilizuka stori nyingi ambazo zililetwa na Willy Paul, ambaye yeye Willy Paul alikuwa alionyesha kwamba akubaliani na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye stage, kwa sababu zilianza kuvuja baadhi ya video zikionyesha jinsi ambavyo Willy Paul anapigana na mabouncer wa ile show, lakini pia baadaye tukamwona Willy Paul analalamika mbele ya waandishi wa habari akisema kwamba Diamond mabouncer yake wamempiga, Wakenya wamempiga, maaskari wa Kenya wamempiga kwa sababu tu kwamba yeye alitakiwa perform mbele ya Diamond, kwamba ni aanze yeye Willy Paul halafu anafuata Diamond. Lakini sasa kilichotokea, Diamond akawa anakataa kuperform, kwamba yeye Diamond alitaka aanze yeye afu Willy Paul awe wa mwisho. Wakati huo tunafahamu taratibu zilivyowaga, headliner ndio huwa anafunga tamasha kwamba anakuwa wa mwisho, lakini pia saa zingine waga kuna utofauti, inawezekana pia headliner akawa katikati hapa, inategemeana na ratiba ya tamasha linavyoendelea. Sasa sisi hatujui, wale viongozi wa tamasha hilo ndo wanafahamu kiundani zaidi. Sasa mimi nipo hapa kukuletea kile ambacho kilijiri pale Kenya na vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma ya jukwaa. Kwenye stori hiyo, Willy Paul kwanza alianza kutusanua baada ya kuposti picha ya pale katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika "Tanzanian artist being given priority at this event. This is sad. Mbona Wakenya wanadharauliwa mbele ya Wabongo?" Akiwa anamaanisha kwamba Watanzania au wasanii wa Kitanzania wanapewa kipaumbele katika tamasha hili. Hii ni inasikitisha sana. Alafu pia akamalizia akiandika "I'm being mistreated at this event. Wanaweka Tanzanian wa perform, wana change vitu last minute. Why are Kenyans allowing this?" Hapo alikuwa anaonyesha kulalamika kwamba Tanzania wanapewa kipaumbele, wasanii wa Tanzania wanapewa kipaumbele kuliko wasanii wa Kenya, na akawa anasema kwamba da, mbona Wakenya kama wenyewe ndo wanaichukulia hilo swala ni la kawaida. Lakini pia baadaye akaja akaposti picha ya bendera ya Kenya akaandika "I will fight for this flag. I will die for this flag. One love Kenya", akimaanisha kwamba atapigania hii bendera, atakufa kwa ajili ya hii bendera. Alafu akasema naipenda Kenya. Sasa kwenye baadhi ya video ambazo alikuwa analalamika Willy Paul, alikuwa anaonyesha kwamba akubaliani na swala la Diamond kupata katika stage kabla yake, wakati yeye ratiba ilikuwa inaonyesha kwamba yeye ndo alitakiwa afuate, afu Diamond anamalizia wa mwisho. Sasa Willy Paul pia aliendelea kuonyesha kwamba kweli amekasirika na hajapenda swala la Watanzania kuwa mbele yao. Alipopanda kwenye stage baadaye, kipindi ana perform, tunafahamu Willy Paul ameshirikiana na wasanii wa Bongo wengi kwenye ngoma mbalimbali. Kashirikiana na Nandy kwenye baadhi ya nyimbo, ameshirikiana na Alikiba, ameshirikiana pia na Rayvanny. Sasa kipindi anapanda kwenye stage, DJ alipiga wimbo ambao ameshirikiana na Rayvanny, yani Willy Paul akiwa amemshirikisha Rayvanny ambao unaitwa Na alivyopiga ule wimbo, so Willy Paul ndo akawa kama anapanda pale kwenye stage, lakini huwezi amini Willy Paul akamwamuru DJ kwamba auache huo wimbo wa ovyo, aplay wimbo wingine. Lakini cha kushangaza yule DJ akaplay tena wimbo ambao Willy Paul ameshirikiana na Nandy. Sasa sikuelewa kwamba kwa nini wimbo ambao ameshirikiana na Rayvanny aliukataa, alafu akaja kuendelea kuperform wimbo ambao ameshirikiana na Nandy, ambaye Nandy pia ni msanii kutokea nchini Tanzania. Sasa pia kwenye comment mbalimbali kuhusiana na post hizo ambazo walikuwa wanaziachia Willy Paul, wa Kenya wameonyesha kukasirika kabisa na wameonyesha kwamba hili swala lazima waliendee mbele na wameonyesha kwamba kuchukizwa na swala hilo. Lakini pia kwa hapa Bongo tunafahamu pia baadhi ya mastaa mbalimbali influencers na wenyewe hawakuwa nyuma, wakaamua kusimama na Diamond kuonyesha kwamba hawajapenda kile ambacho Willy Paul amekianzisha. Mwijaku yeye ameposti akiandika kwamba Wakenya kama hamtobadilika kamwe hamtakuja kufanikiwa kimuziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya, hasa wewe sijui Willy Paul unajifanya mjuaji na muziki hujui. Put some respect kwa Mwambino na msanii yoyote anayekuja kutoka Tanzania. Lakini pia akaendelea akasema hata kama ana roho mbaya Mwambino na hata kama sisi wabongo hatumpendi, ila linapokuja suala la taifa, mzee wangu, tutakufa na wewe, ni kama umegusa brandi zetu. Huyo ni Mwijaku akiwa anaelezea swala hilo kuonyesha kwamba hajapendezwa na ishu hii hapo. Lakini pia Baba Levo naye akuwa nyuma, akaandika akasema Willy Paul aliogopa Lukuga akianza show, akishuka jukwani watu wataondoka, Willy angeimbia viti, Lukuga yupo salama salmin. Lakini pia mtangazaji wa Wasafi FM Diva the Boss na yeye ameandika akasema, nimependa sana my boss Diamond alivyotoka kwenye hiyo show, respect iwepo. Wakenya ni wabaguzi sana, hata tu kwenye level ya hapa nyumbani wanajikuta sana. Huku kwetu sisi tuna watreat kama binadamu wenzetu, ila nyie mnaonaga Tanzania hatuna akili, hatujasoma, hatujui English, mnahisi mna deserve everything, no wonder kimuziki tumewapita. Huyo Willy Paul mshamba tu kama washamba wengine, yani playing a victim for what? Public thimps, kujiliza nini, vichozi ya vitoki. Fujo umeanza mwenyewe, haya sasa umepata nini dakika 15? Tanzania ushawahi fanya kazi na Wakenya au kuishi nao kama majirani? Mtanielewa. Wanapenda kujikweza sana na wanapenda vurugu na fujo ambazo hazina maana. Ubaguzi, ukabila, yani sijui nani kawaloga. Wasanii wenu wakija huku we treat them with respect, ila mtajuta. Tell you what, mtakuja huku ubaya ubwela. Diamond Platnumz is Africa finest, globally recognized. Tanzanian music superstar is known for his electrifying performance and has a massive following in Kenya and across East Africa. In short, he is ours. Sio wenu, punguzeni wivu, mnatamani angekuwa wenu, ila hola Mount Kilimanjaro yetu, Serengeti yetu na Diamond ni wetu. Yani Mungu anatupenda sana, tuna amani, upendo, umoja na ushirikiano wetu. Tumewapita sana kimziki, relax. So hizo ni baadhi ya hisia mbalimbali ambazo zimetoka kuhusiana na suala la Diamond kutokuperform katika show ya Furaha kwa sababu ya kwa sababu ya maelewano kuwa mabaya kati ya uongozi wa Diamond na uongozi wa tamasha la Furaha Concert, lakini pia na Willy Paul. Mtazamaji wa E-News, endelea kuwa karibu na sisi kwa stori zote za burudani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.